Yapo mambo hayahitaji mjomba. Unajua ndio maana baadhi ya kazi huku Tanzania inakuwa ni mzigo. Huku Tanzania ukiwa mwakilishi wa wananchi, labda mbunge, unakuwa mbunge ni ambulance, mbunge ni mortuary, mbunge ni hosteli, mbunge ni daradara, mbunge ni ATM, mbunge ni benki, mbunge anabeba kila aina ya lawama. Shule ina upungufu wa matundu ya choo. Wazaliwa mlioko pale mnajua kabisa kwamba hapa kijijini tuna watoto hapa wa hiki kijiji wako mara fulani, mara fulani, mara fulani. Atalaumiwa mbunge hajajenga tundu moja la choo, lakini tuna bodi pale ambayo kusema jamani, hebu tuweke utaratibu. Serikali inapoajiri inaajiri kwa sababu ya upungufu wa watumishi. Tukikupa nafasi jithamini. Bado tuna changamoto ya kundi kubwa la vijana wa Tanzania na wazazi wao kutothamini ajira. Mtoto anapata ajira, yani tuna pressure, tuna makundi hapa ya tabia za watu. Hana ajira, mzazi atahangaika mpaka atafanya tengera kwenye maombi. Amepata ajira, inakuja awamu ya pili ya mzazi kuhangaika ahame. Sasa unamwambia chagua, ubaki naye nyumbani au afanye kazi. Tunahitaji mentorship ya mzazi, mentorship ya mtoto. Huyu sio mtoto tena, ni mtu mzima, anaanza safari yake ya maisha. Alisoma darasa la kwanza kijijini kwao, alienda sekondari kwenye kata, ameenda form 5 mara fulani, ameenda certificate mara fulani, ameenda degree mara fulani. Na maisha kila mmoja ana mwanzo wake. Na haya pia tuwasaidie walimu. Tunapozungumza kwenye vikao vya bodi pia mnapata nafasi ya kuwa walezi na kuwaonyesha fursa kwamba ni kweli huku ni Kidulile, kweli huku ni Udewa, lakini unaweza ukalima mahindi hapa heka moja ukapata gunia 20 hapa, ukauza ukapata hela ya mshahara wako wa mwaka mzima kwenye heka 10 za mahindi. Waonyesheni fursa. Sitarajii kuona mahala ambapo bodi imegombana na walimu, kwa nini mmelima shamba la shule?